Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na mafunzo yetu ya C++ na tayari kuna vitu vingi tumejifunza huko nyuma na umeshaangalia video zote zilizopita hadi kufika katika video hii ya leo. Video hii tutaendelea na aina ya pili ya loop baada ya kuweza kuangalia for loop katika video iliyopita. So leo tutajifunza kuhusiana na while loop. Ukiangalia format ya while loop ipo tofauti na ile ya for loop ambayo tumetoka kujifunza muda sio mrefu katika video iliyopita. While loop, kwanza aina hii ya loop inatumika wakati ambapo haufahamu exactly number ya iteration zako ambazo unatarajia loop yako kwenda kufanya, lakini tayari upo na condition ya kudhibiti hiyo loop ambayo unakwenda kuitengeneza. Tuliambizana kule katika for loop kuwa tayari unafahamu idadi fulani ya mizunguko ama marudio ya hiyo loop yako ili inakwenda kufanya, lakini katika while loop ipo tofauti na for loop. While loop tayari hufahamu hiyo loop yako itakwenda kuzunguka mara ngapi, japokuwa una uwezo pia wa kuitumia while loop hata kama tayari unafahamu mizunguko yako itakuwa mingapi. Kwa hiyo inakuwezesha pia kuweza kufanya hivyo, lakini ikitokea scenario ambayo hujui kodi zako zitakwenda kujirudia mara ngapi kulingana na user atakachokifanya katika hiyo program, basi ndiyo ambayo decide mizunguko yako itakuwa mingapi, basi utaweza kutumia while loop pia. Kwa hiyo kuna jinsi ya uandishi wa hii loop ya while ambapo tunakuwa na conditions baada ya keyword yetu ya while. Baada ya hapo ndani yake kunakuwa na zile kodi zetu ambazo tunahitaji ziweze kufanyiwa repetition ama kuwa executed. Okay? So ukiangalia ni tofauti na uandishi wa for loop ambapo tulikuwa tuna initialize humo humo ndani katika mabano yetu ya rounded bracket baada ya keyword yetu ya for kule, lakini pia tulikuwa tuna, wacha nikuoneshe hapa, tulikuwa tunaweka condition yetu pia, na baada ya hapo tuna increment ama kudecrement humo humo ndani, lakini katika while loop just tunaweka condition tu ndani ya mabano yetu. So nadhani umeweza kuona hii format. Wacha tuweze kufanya mfano mdogo ili uweze kuelewa vizuri namna ambavyo while loop inatumika na kufanya kazi. So moja kwa moja hii while loop tunakuwa tuna initialize variable yetu ambayo tutakwenda kuitumia kama ni mzunguko wetu katika hii loop yetu nje kabisa ya loop. Kwa unakuwa na int, let's say i ni sawasawa na 1, na mfano huu nitakwenda kufanya mfano ule ule tuliotumia katika for loop kuweza ku display 1 mpaka 5. Huku ukiangalia katika for loop unaanza kwa kuinitialize humu humu ndani, lakini huku katika while loop una initialize nje ya hii while loop yako, I mean katika haya mabano yako. So unaanza kujua kuinitialize, na baada ya hapo unakuja sasa unaweka condition yako kulingana na hiko kitu ambacho unahitaji kwenda kukifanya. Mimi nahitaji kwenda kudisplay namba 1 mpaka 5. Kwa hiyo hapo nina mizunguko mitano. Kwa hiyo nitaweka condition yangu simple, nitachukua i ambayo nime declare na kuinitialize, kuipa value huko juu, nitaweka ni ndogo ama sawasawa na 5. Okay? Simple condition kama hivi, na humu ndani nitaweka ule mstari wetu ambao tuliotumia pia huku katika for loop. Just nitaucopy katika programu yangu hii na nitaupaste hapa kuweza kutokupoteza muda. Okay, then nimeweka i hapa, kwa hiyo i kila ikiingia ule mzunguko tayari ita display ile namba ambayo inaingia hapa. Then kumbuka kuna increment katika hii for loop tunaiweka humu humu ndani mwishoni hapa, lakini katika while tunaiweka humu ndani. Unaweza kuweka mwanzoni ama mwishoni mwa statement zako, ukaweka tu i increment then ukafunga kwa semicolon, itakuwa tayari umemaliza kutengeneza simple program kama hii ya for loop ambayo inakwenda kudisplay 1 mpaka 5 kwa kutoa kwanza ujumbe huu count, then inatoa 1, then count inatoa 2 mstari wa pili, then count inatoa 3 mstari wa tatu. Hivyo hivyo kama tulivyoona output ambayo tunaipata tulipokuwa tunajifunza for loop katika video iliyopita. Simple, just cha kuweza kuzingatia hapa, inakaa condition tu, initialization inakuwa huku juu mwanzoni kabisa, kwa sababu lazima ianze kucheck condition yetu, lakini increment ama decrement inakuwemo ndani humu mwishoni mwa zile statement zako ama kodi zako baada ya kuzidisplay. So moja kwa moja wacha tuweze kucompile na kurun tuone output ambayo tunaipata kutokana na program hii simple ambayo tumeitengeneza kwa kupitia loop hii ya while. So compile and run. Wacha niweze kuisave hii, niite while_loop. Okay, simple, save. Na kama hivi ambavyo unaona ule mfano wetu umetoka vile vile, count 1 2 3 4 5 na mwisho ni 5, kwa sababu hapa mwisho wa siku condition yetu inaleta jibu la false na kuweza kuterminate. Nadhani umeweza kuona hii tayari tuliweza kuifanya katika for loop huku, na tayari while loop pia ina uwezo wa kufanya hivyo. Lakini hata ukiwa hufahamu idadi fulani ya mizunguko ambayo loop yako ama hiyo block of code zako zitakwenda kurudiwa rudiwa, pia una uwezo wa kutumia hii while kuweza kufanya hivyo. Kama nilivyotangulia kusema katika video iliyopita, baada ya kumaliza kujifunza hizi loops, aina za loops, nested loops na vitu vingine katika loops, tutakuwa tukifanya mifano tofauti tofauti ili kutujenga na kutupa zile concept muhimu katika kutumia loop katika program zetu. So usiwe mbali na YouTube channel yangu, endelea kufuatilia, like video hii, subscribe kama ni mgeni bado huja subscribe, ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo nimekuwa nikiupload katika YouTube channel yangu. Sina la ziada leo katika video hii, nadhani umeweza kupata concept na kujifunza kuhusiana na while loop. Kama kuna sehemu nimekuacha hujanielewa vizuri, kuna sehemu ya comment hapo unaweza kuniuliza ama tukaweza kuongea huko ili kuweza kueleweshana, na kama kuna umuhimu wa kuweza kuandaa tena kuzungumzia kuhusiana na hii while loop, basi niweze kufanya hivyo, kuandaa video nyingine. So tuishie hapa, tukutane wakati mwingine, tutakuja kujifunza do while loop, aina nyingine ya loop hiyo ambayo tumeibakisha kwa sasa. Asante sana.